Profesa Kashaga, tunaendelea na tips zetu mbalimbali. Nafikiri leo tunapenda kuzungumzia kuhusiana na kadhia nzima ya nywele. Unajua mwanamke ni nywele, na wanawake wengi wamekuwa wamekata tamaa kabisa juu swala zima la nywele. Yaani wamekata tamaa kabisa kutokana na kwamba washajitahidi kufanya wanavyoweza kufanya, ima kwa kutumia mafuta mengi mbalimbali wanaoambiwa, na wameshaamua kutumia njia za asili kadha wa kadha wanazoelekezwa kutumia, lakini nywele bado still ni kipilipili, nywele zinakatika, nywele zinaharibika. Leo nitaenda kufundisha tips maalum ambayo mtu atakuwa na nywele singa singa, nywele mgongoni, kwa mwanamke atatamba. Na ukiangalia kutokana na kuwepo kwa ugumu wa wanawake utunzaji wa nywele zao, hata ongezeko la uuzaji wa nywele bandia limekuwa kubwa sana, na nywele zina gharama. Kuna nywele mpaka 700,000, nywele 1,000,000 mpaka 3,000,000 nywele zipo. Ni jinsi gani mtu anapotaka kuonekana, ndio maana hizo nywele zimekuwa na gharama na watu wengi wameshindwa kumaintain utunzaji wa nywele zao. Kwa hiyo nywele ni kitu ambacho kinawasumbua watu wengi. Imefika kipindi mpaka sasa hivi wanawake wameingia kwenye raw cut, wanakata nywele, wananyoa, wanafanya nini, kutokana na uwezekano tu wa mtu kuwa na nywele nzuri zenye mvuto kuwa vigumu, sababu unakuta mtu kajitahidi kuzitunza nywele miaka 6, miaka 3, lakini still nywele zenyewe hazieleweki. So leo nitakwenda kuelekeza kwa ufupi kama kaida yangu ilikuwa ni maneno mafupi yenye kueleweka. Unajua mtu unaweza kumpa tips nyingi lakini zikamchanganya mpaka akakata tamaa, kwa dogo bora ninyoe. Sasa nitafuatilia kipi niache kipi, nitajilinda kipi niache kipi. Mimi nitaenda katika kuzungumzia tu katika misingi miwili. Kwa mtu yote ambao unataka program ya nywele kwanza kuwa nayo ili nywele ziwe ndefu, uwe lasi, uwe na nywele kama za dread, uwe na nywele kama Mwarabu singa singa. Kitu namba moja, upende kwanza masuala ya nywele. Kwa kifupi, uwe na nature ya kike ya kupenda urembo. Sababu hii nature ya kike kupenda urembo wanawake wengi ishaondoka siku hizi. Kwa hiyo nazungumzia wima ufanye mambo mawili katika moja wapo. Kama nywele zako zishafikia stage ya kusuka, unatakiwa usuke in several time, kwa muda mwingi. Labda let's say kwa wiki ukipata muda suka mara 3. Kama utakuwa umebanwa kwa wiki suka mara 2. Nywele zako zile unasuka mara 2. Kama nywele zako bado still hazijafika level ya kusuka, unatakiwa ujitahidi wewe unachana mara kwa mara, lakini na imani wanawake wengi nywele zimefika level ya kusuka. Kwa hiyo jitahidi kuchana mara kwa mara. Kuna wengine wakichana zinakatika zinafanya nini, lakini usiache, inabidi uchane mara kwa mara. Nafikiri hapo mmenielewa pia. Na jambo la tatu, jambo la pili pia, hutakiwi kuwa unaosha nywele zako na shampoo mara kwa mara. Kwa uoshaji wa nywele kwa shampoo mara kwa mara inapelekea nywele kuwa na weakness na inapelekea kukatika kutokana na baadhi ya shampoo zinakuwa zina kemikali. Kwa mtu mwingine anakuwa anashindwa kuelewa ni shampoo gani ambayo ilikuwa ni nzuri na ni sahihi kabisa kutokana na matumizi yake binafsi. Sasa mimi nitaelekeza njia ambayo unaitumia kwa siku ya leo ambayo inaenda kuchange wa program ya nywele zako. Unajua sababu nywele zinapokuwa hazitunzwi, mtu anashambuliwa na magonjwa ya mba. Mba ni magonjwa kama kwenye ukuaji wa mmea, yanashambulia mmea, kwa mmea kukua unakuwa ukui, mmea unakuwa nini, unadumaa. Kwa hiyo hapo kuna vitu viko vya aina 5, kuna bidi uvitafute uwe navyo ili mradi kuweza kuandaa programu yako au lishe mahususi kwa ajili ya nywele. Na vitu hivyo, kitu namba 1 unatakiwa utafute kitunguu maji. Kitu namba 2 utafute tangawizi. Kitu namba 3 utafute viazi mviringo au viazi Ulaya. Kitu namba 4 utafute olive oil. Kitu namba 5 utafute mafuta ya nazi. Kwa hapo tutaanza kujifunza vitu vitatu vya juu, tutamalizia na vitu vitatu na vitu viwili vya chini. Kwa unatakiwa uchukue kitunguu maji kizima kikubwa vizuri kabisa, ukioshe na ukimenye kiwe vizuri. Pia unatakiwa uchukue tangawizi ambayo inakuwa ina ukubwa kama nusu kiganja cha mkono, uioshe na uimenye iwe vizuri kabisa. Pia unatakiwa uchukue kiazi mviringo kimoja tu kikubwa chenye misili kama ngumi, ukimenye na kiwe vizuri kabisa. Unachotakiwa kukifanya, utaanza kuchukua kitunguu maji hichi. Hiki kitunguu maji hichi utakinanili. Hiki kitunguu maji utakikatakata vipande vidogo vidogo, utatia kwenye blender. Ukishatia kwenye blender hiki kitunguu maji, utaweka mafuta ya olive oil takriban kama vijiko 2 au vijiko 3 kwa ajili ya kusagia kwenye blender. Kwa utakisaga kile kitunguu maji. Then utakuja utachukua kitunguu saumu pia nacho utakata vipande vidogo vidogo, utaweka kwenye blender. Ukisha kwenye blender pia utachukua mafuta ya olive oil. Chukua olive oil vijiko 2 au 3 kwa ajili ya kulainishia huo mchanganyo. Utaisaga hii pia tangawizi yako. Baada ya pale utachukua kiazi mviringo pia nacho utakitia kwenye blender.
Utachukua mafuta ya nazi vijiko viwili au vitatu, utatia kwenye blender kwa ajili ya kulainisha ule mchanganyo, utasaga. Kwa mpaka hapo utakuwa na michanganyo mitatu. Utakuwa na mchanganyo wa kitunguu maji, utakuwa na mchanganyo wa tangawizi, utakuwa na mchanganyo wa viazi mviringo. Kwa hiyo hapo unachokifanya, utachukua mchanganyo wa kwanza utauchuja. Utauchuja ule mchanganyo wa kwanza kwa chujio laini ambalo linaweza kuchuja kama thermos juice. Kwa chujio zuri utauchuja ule mchanganyo, utapata yale maji ambayo mchanganyo wa kitunguu saumu pamoja na mafuta. Utafanya hivyo kwenye tangawizi, utafanya hivyo kwenye viazi mviringo. Hiyo michanganyo yote mitatu utaija kuichanganya sehemu moja. Kwa utapata michanganyo mitatu sehemu moja ambayo utakuwa ni mchanganyo mmoja. Hapo ushanielewa mpaka hapo. Kwa mchanganyo wako mmoja huo ndio utaanza kuutumia katika kupaka, kutibu, kurutubisha ardhi ya kichwa ili iweze kuzaa nywele nzuri, nywele mbichi, nywele ambazo zina kiwango bora. Kwa utakiwa ufanye nini? Utakuwa unapasua mistari kama unataka kusuka, unapaka ule mchanganyo kwenye mistari, unapaka kwenye mistari, kwenye mistari, kwenye mistari. Ukimaliza baada ya hapo unapaka kwenye kichwa chote, nywele zako zote wa mchanganyo. Baada ya hapo, kama una kofia ile ya kwa ajili ya kutunzia nywele, utavaa ile kofia yako, utakaa kwa muda wa saa moja. Baada ya saa moja utaosha kichwa chako kwa kutumia maji ya uvuguvugu. Kwa hiyo utakuwa unafanya hivyo kila mwisho wa juma au kwa kila wiki mara moja. Pia step inayofuatia utachukua mafuta ya zaituni, mafuta ya olive oil kwa Kiingereza, kwa Kiswahili zaituni, ambayo ni robo lita. Utachukua mafuta yako robo lita hayo utatia kwenye chombo. Utachukua na mafuta ya nazi ambayo pure, ambayo kama utaandaa mwenyewe itakuwa ni nzuri zaidi, utatia kwenye nini? Kwenye chombo. Kwa utachanganya mafuta ya zaituni na mafuta ya nazi. Kwa hiyo utakuwa na tabia hizo nywele zako unazipaka yale mafuta ya zaituni na mafuta ya nazi. Kwa hiyo itakuwa ni mafuta yako, na baadhi ya weekend au baadhi ya siku unaweza kupaka mengi, ukavaa na kofia takriban ya muda wa saa nzima, alafu then ukaosha. Lakini kwa siku za kawaida utakuwa unapaka kama mafuta kama mafuta ya kawaida ya upakaji, na pia utakuwa unatumia mafuta yako katika kusukia nywele zako, utakuwa mafuta yako kama katika kuchania nywele zako. Kwa na imani ukifanya hivyo ndani ya siku 7 utaona mabadiliko makubwa ya ajabu, na ndani ya siku 30 utaona matokeo yaliyokuwa makubwa na yenye kufurahisha. Kwa hiyo nafikiri hapo mmeelewa, lakini so far kuna watu ambao watakuwa hawana muda wa kufanya hiyo program. Mimi nimeandaa mafuta maalum ambayo nimetengeneza kwa vitu vya asili kama nilivyoeleza baadhi ya vitu hapo, ambayo ni very genuine and very superior. Ni mafuta ambayo yanaweza kuongeza takriban inchi moja kwa kila wiki moja. Napozungumzia inchi moja, nazungumzia kuna kidole chako kile, kidole cha nini? Kidole cha msaba, au tuseme kidole kile kama kidole cha pete. Kile kidole cha pete, ule mstari wa kwanza wa kidole ule, sababu mstari una vipingili vitatu, kile kipingili cha kwanza ni takriban inchi moja. Kwa hiyo mafuta yanaweza kuongeza takriban inchi moja kila baada ya wiki moja. Kwa mpaka mwezi mzima unaweza kuongeza inchi 4 ambayo ni sawa sawa na nywele yenye urefu wa kidole. Sio, nifahamu mpaka hapo vizuri. Kazi ya mafuta yanafanya kazi ngapi? Kazi namba moja kwanza ya mafuta ambayo nimeandaa mimi yanafanya kazi ya kukuza nywele, namba moja. Namba mbili yanapelekea kazi ya kujaza nywele. Namba tatu yanapelekea kazi ya kurutubisha nywele. Kazi namba nne yanapelekea kazi nywele kuwa nyeusi. Sio, nifahamu hapo? Na namba tano nywele kuwa ndefu. Nafikiri ni kitu kizuri kwa wewe kukisikia na unafurahi na utaenjoy. Kwa hiyo make sure kwa mwanamke ambaye ni mrembo anapenda nywele, sicho cha kukosa. Na pia furaha iliyokuwa ni nzuri zaidi pia kwa wale wote wenye upara, kiwaraza, nywele ambazo zote baadhi ya sehemu zimedumaa. Yapo mafuta mahususi kwa ajili ya kuotesha hizo sehemu zilizodumaa katika upande mzima wa nywele. Kwa nafikiri nitaishia hapa, mradi maelezo sio marefu sana yenye kuwachosha. Nafikiri tips imeeleweka. So kwa utakuwa unaweza kunitafuta mimi, utanitafuta kwa njia ya WhatsApp. Pia namba ipo hapo chini, na utaweza kunitafuta mimi kwa njia ya YouTube kama Profesa Kashaga. Kwa na imani utakuwa umefurahi pia na umeenjoy kutokana na tips zetu. Bado still tips zetu zinaendelea, tips mbalimbali kwa upande wa kina baba na upande wa kina mama. So namba yangu ya simu ni 0654 30 54 22. Kwa hakuna kukata tamaa katika nywele. Kwa kila mwanamke anaweza kuwa na nywele ndefu na kila mwanamke anaweza kawa singa singa. Kwa wakati ni kwako, kuza nywele, refusha nywele, jaza nywele, ipe nywele afya, nywele iwe nyeusi na nzuri, maridadi, yenye kunukia. Kwa hiyo shukrani sana. Ni Profesa Kashaga hapa kutoka Kashaga Company.